Kristo wa Kristo wenzangu, wana wengine hamuitikii, semeni tumaini letu, maana Yesu Kristo ndiyo tumaini letu. Haijalishi uko katika hali gani, Kristo ni tumaini letu. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani. Kama hukupata nafasi ya kwenda kwenye nyumba ya ibada asubuhi kutokana na kazi, kuumwa na shughuli nyingine za dunia hii, basi mimi nakualika TBC1 ndio kanisa lako kubwa kabisa, ambapo sisi tuna waumini wengi kabisa kwa mamilioni husali na sisi. Kipindi kilichopita nilikuletea shamra shamra za jubilei kuu ya dhahabu ya miaka 50 kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambapo uliweza kuona jinsi gani maandamano makubwa kabisa yaliyoanzia parokia Burka yakielekea parokia mpya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti walivyoweza kusherehekea na kanisa lao likatabarukiwa. Katika siku hii ya leo, kama nilivyokuahidi kuwa nitakuletea sehemu ya pili, leo utajionea milango ya kanisa ikikatwa tepe na askofu mkuu na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania Francesco Padilla akiwa na mwenyeji wake Askofu Mkuu Josephat Lebulu. Mimi ni mtayarishaji kipindi hiki Festus Makerubi. Hivi sasa basi nakupeleka moja kwa moja hadi katika milango ya parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti jijini Arusha, uone shamra shamra za jubilei kuu ya nusu karne, miaka 50 ilivyosherekewa kwa furaha kubwa. Karibu sana.
Alafu baada ya hapo atafungua mlango wa kanisa.
Hivi sasa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania anafungua mlango wa kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, tayari akiwa amekata ule utepe kuashiria kwamba kanisa limeshazinduliwa tayari, na hivi sasa atakuja hapa kufungua
Tunaomba sasa pia mashallah askofu mkuu
tayari.
apokee mgeni wake na mgeni wetu akate pia upande wa pili.
Anafungua mlango wa kanisa hili tayari.
Tupige makofi na vigelegele. Tunaomba sasa paroko na mlango wa tatu pia. Asante. Anakata utepe pia mlango wa tatu.
Anakata utepe katika milango yote. Kanisa hili lina milango mitatu, mtazamaji, kwa hiyo sharti milango yote ifunguliwe. Anakata utepe tayari pale, na hivi sasa ataweza kufungua kabisa na tuweze sisi kuingia ndani na uweze kuliona kanisa hili jinsi lilivyo.
Sasa anafungua milango, anaanza na mlango wa katikati.
Mlango katikati umeshaanza kufunguliwa na kama unavyoona anaufungua vizuri kabisa pale. Wakristo wanashangilia kweli kweli. Mlango umekwisha funguliwa wa kanisa. Na sasa anakuja kufungua mlango mwingine.
Mlango mkuu wa katikati umeshafunguliwa, anafungua wa pembeni, amefungua na mwingine.
Tayari amekwisha fungua mlango na milango inafunguliwa ya kanisa na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania. Ni siku ya furaha kabisa kutoka kanisa hili la parokia ya Olasiti.
Kanisa limefunguliwa.
Mtazamaji, hivi sasa msalaba wa jubilei kuu na ndio umeshaingizwa ndani ya kanisa pamoja na maandamano kutoka nje baada ya milango ya kanisa hili kufunguliwa, na Askofu Mkuu balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania analibariki kanisa hili kwa ndani akiwa amefuatana na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha Josephat Louis Lebulu.
Ni hao tunaomba sasa.
Neno lako na kutuumba upya katika neno la hilo Yesu Kristo. Tunakusihi uibariki mahali ambapo neno lako litakapotangazwa. Umshushe na Roho wako juu ya watumishi wote watakaosimama hapa kulitangaza neno lako, ili waweze kutangaza neno lako kwa uthabiti na moyo wa furaha, na wote wakaotakao lisikia neno hilo waguswe na neno lako, na neno lako lizame ndani ya mioyo yao, hivyo wawe mashahidi wako. Wawezeshe mahali pote wanakoishi kuishi maisha ya kujenga ulimwengu na mapendo na mapatano, masikilizano na undugu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Karibisha neno.
Balozi wa Baba Mtakatifu ataenda kubariki mimbari. Pale ndipo ambapo neno la Mungu litasomwa, na yeye ataibariki mimbari mahali neno la Mungu linaposomwa, na atatuambia kwa jina la Baba na la Mwana, tutaitika.
Hakika inapendeza mtazamaji, mtoto amebebwa juu kabisa na balozi wa Baba Mtakatifu nchi ya Tanzania anafurahi kabisa. Ndio amempa neno la uzima. Mtoto huyu alikuwa amefunikwa kitambaa na amempa balozi wa Baba Mtakatifu kitabu kile kitakatifu cha Biblia, neno la uzima.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, Twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. I am indeed happy to be with you again to bless this beautiful church in Olasiti. God has His plans, and so He has willed that I be here today with you in this very special occasion. Last May, after the sad incident, I went to the Holy Father, Pope Francis, 1 week after. And he told me, you go back to Tanzania, you go back to Arusha, you go back to Olasiti to bless again that church so that you will strengthen the people of this parish and the faithful of Arusha. So we fixed the date today, and so I have come here, instructed by the Pope to come here to bless and to fortify and sanctify the people and all of you as a community, so that you will be strong again against the evil forces that would try to destroy us.
Hivyo Baba Mtakatifu kanituma nije tena kuwabariki na kuwatakatifuza watu na vile vile kutakatifuza mahali hapa kwa ajili ya huduma ya kimungu.
A parish is a community of faithful who practice their faith in God in the parish church, this church, the house of prayer, and to express this faith through love and good works to others. It is a community guided by the parish priest and the parish pastoral council, who animates the different activities of the members of the community, especially in catechesis, formation, and development of peoples, as well as love and charity, reconciliation and peace to all.
Parokia ni jumuiya ya waamini wanaoishi maisha ya imani kwa Mungu, maisha ya kanisa. Na kanisa la parokia ni nyumba ya Mungu. Watu huishi maisha ya imani kufuatana na upendo na kazi njema na huduma kwa watu. Ambayo inaongozwa na paroko, vile vile inaongozwa na halmashauri ya parokia ili kuwasaidia watu ishi maisha ya Kikristo ya malezi na maendeleo, na vile vile mambo yote yanayohusu upendo.
You are then all members of this parish community.
You built this church by your own means, without any financial help from outside, so that this church means very much to all of you. You must feel that you belong to this community and to this church, and know that you have an obligation to continue to help and support the parish, the parish priest, and see what you can do for your parish church. You have to come often to this place to pray, to talk to God, to help others, and to cooperate with the parish priest in his community works. This church is yours and it belongs to you. So you have to use it and not only admire its beauty.
Ninyi mmelijenga kanisa hili kwa nguvu zenu bila misaada kutoka nje, na kwa nguvu zenu mmeweza kufaulu kulifanya kama lilivyo. Ninyi wenyewe mnapaswa kujisikia kwamba m sehemu msingi ya jumuiya hii, na lazima mfahamu pia wajibu wenu wa kuendelea kusaidiana na kubebana na paroko, mapadri wenu mtakaokuwa nao, na kuangalia kwamba kanisa hili linaendelea na kudumu ipasavyo. Ninyi mnapaswa kuja hapa, maana ni mahali pa sala kwa ajili ya sala, kuongea na Mungu, kuwasaidia wengine watakaokuja kuomba msaada, kushirikiana na paroko na jumuiya ya maparoko na wengine wote katika kazi ya jumuiya. Kanisa hili ni lenu na ni mali yenu kwa ajili ya wote. Kwa hivyo mlitumie basi, sio kuja tu kuanza na kusema lo, hili ni kanisa zuri. Mlitumie inavyotakiwa.
Many of you are busy. Many of you work, most especially to feed your families. Some are employed in offices, while others do some little business, and others go to the field to plant and to take care of the animals. While we have diverse livelihood and works, what unites all of us together as Christians and Catholics is this parish and this parish church. Here we show our bond and unity with God, with the Catholic Church, and each other. Here we confide to God our lives with all the problems and difficulties. Here we assert our faith in Jesus Christ. Here we show our identity of being Christian and being Catholic.
Ama kusema kweli, kila mmoja wenu ana kazi yake, kila mmoja anafanya kazi zake. Mwingine labda yuko katika mifugo yake, na mwingine labda ameajiriwa katika ofisi, na wengine wanafanya business ndogo ndogo, yani wako katika mambo madogo madogo, kuuza na kadhalika. Wengine wana kazi yao shambani na wengine wanatunza mifugo yao. Lakini hata tunapokuwa tunafanya kazi hizi mbalimbali kwa ajili ya mahitaji yetu ya kila siku, kinachotuunganisha sisi wa Kristo na hasa sisi wa Katoliki ni parokia na kanisa la parokia. Hii inatuunganisha. Hapa tunaonesha umoja wetu na umoja wetu sisi kwa sisi na umoja wetu na Mungu. Hapa tunaonesha umoja wetu na kanisa Katoliki katika ulimwengu mzima, na vile vile tunaonesha na kuonja umoja wetu. Hii ni amana, ni amana ya imani kwa Yesu Kristo. Kanisa hili ni ishara ya umoja wetu. Hapa tunaonesha ule umoja wetu na uwepo wetu kama Wakatoliki.
All of you will be proud to see your own boy celebrate Mass in the altar, or the girl who is a nun consecrated to God.
Sasa napenda niwakumbushe majukumu yenu kama wanaparokia. Mfanye kazi kadiri ya kila mmoja kwa kadiri ya wito alioitiwa katika maisha yake. Mfanye kazi kwa pamoja, mkiwa tayari kuchangia chochote kilicho chema kwa ajili ya jumuiya yenu, na muendelee kuwa imara na thabiti katika imani. Ninaomba baba paroko na parokia, yani halmashauri ya parokia, muwe wazi katika, yani muelewane, muwe wazi mmoja kwa mwingine. Mkitafuta sio tu mahitaji ya kimwili bali vile vile mahitaji ya kiroho. Lazima muwe kitu kimoja katika mipango ya mafundisho ya dini, katekesi, mipango ya malezi ya vijana, mipango yote inayohusu utume wa walei. Na tafadhali sana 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 msije mkasahau kuiendeleza miito ya kipadre na miito ya kitawa katika parokia yenu. Ninamwomba Mwenyezi Mungu ili ninyi ambao mnao watoto wenu wa kiume, siku moja mmoja wa watoto hawa atolee sadaka ya misa mbele yenu. Vile vile ninyi ambao mna watoto wenu wasichana, siku moja watokee watawa wa kike katika parokia yenu. Ninyi mtakuwa na fahari kabisa mtakapoona kwamba mmoja wa watoto wenu anaadhimisha misa takatifu kama padri. Na vile vile mtafurahi siku moja kuona mmoja wa watoto wenu hata zaidi wa kike ni mtawa.
Pale shumara arayo naira wala sala ichibia arayo naira wala sala ichibia kaya shumara arayo naira wala sala ichibia kaya shum Ounda makini ara binishiba pale shumara arayo naira wala sala ichibia kaya shum Ounda ngishuni ara binishiba pale shumara ewa naira wala sala ichibia kaya Ounda makini ara binishiba pale shumara arayo naira wala sala ichibia kaya.
Keng'ae naiboro kanisa, keng'ae naiboro irmaasai lang, keng'ae nairriwayie embinyo, keng'ae nairriwayie pooki, metum likae laijo iyie, nekitesere baba, kilepunyeki enkarna ino, keng'ae naisoma osalaba, keng'ae etaraki ntepi, keng'ae naiboro pooki ng'ae, keng'ae naiboro irbarnot lang, keng'ae naiboro pooki ng'ae, keng'ae naiboro laisonkon, Yesu ake oisoma osalaba, ina keresho kindipi, Mesia, Mesia, Mesia.
Ee Bwana, dhabihu za kanisa lako linalofurahi zikupendeze, nalo taifa lako linapokutana katika hii nyumba yako takatifu lipate wokovu usio na mwisho kwa njia ya sadaka hii. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana umekubali tukujengeje nyumba hii, ndimo humo waishi kufadhili familia yako inayosafiri kuja kwako. Humo unaunda na kutekeleza kwa namna ya ajabu ule ushirika uliopo kati yako na sisi. Maana kanisani humo unajijengea mwenyewe hekalu ambalo ndiyo sisi, hali kadhalika unalifanya kanisa lililoenea popote duniani liongezeke katika maungo ya mwili na Bwana wetu, litakuja kukamilikia, litakuponya na amani katika njia ya Yerusalemu wa huyo juu mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa watakatifu ulio katika hekalu lako tukufu, tunakusifu, tunakutukuza na kukuhimidi tukisema: Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, basi tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa kumtuma Roho wako juu yake kama umande, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kuwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Ee Bwana, tunapofanya ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao na kutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu, tunakushukuru kwa kuwa umetuona tunastahili kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Josephat Lebulu na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote Ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Bwana, tunakuomba tupoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tupolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na kulikusanya katika umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani ya Kristo.
Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri yao waitwa kwenye karamu ya Wana-Kondoo.
Mtazamaji wa TBC1, alasiri hii ya leo unasali na Wakristo wa parokia ya Olasiti, parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, wakiwa katika shamra shamra za kusherehekea jubilei ya miaka 50 tokea jimbo lao lilipoanzishwa mnamo mwaka wa 1963. Mwaka huu wametimiza miaka 50, na tukio kubwa lililofanyika katika Jumapili hii ni kuzinduliwa kwa kanisa lao na vile vile kutabarukiwa kwa kanisa. Waimbaji wanaimba, na wewe kama ukupata nafasi kwenda kanisani asubuhi, TBC1 ndio kanisa lako.
Hii mtazamaji ya pamoja, hakika inaimba vizuri na kukualika wewe ambaye uko mbali na kuja kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi wakati huu. Kama hukupata nafasi ya kusali misa ya asubuhi, TBC1 ndio kanisa lako kubwa kabisa ambapo unaweza kusali na sisi popote pale ulipo. Tuwatazame waimbaji hao. Hakika tutembee katika nuru katika jubilei hii kubwa kabisa, jubilei ya dhahabu ya miaka 50 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Na parokia hii ya Olasiti nayo inasherehekea tukio hili kwa kuzinduliwa kwa kanisa lao, na vile vile kanisa lao limeweza kutabarikiwa rasmi. Na leo ni shangwe kwa kweli, leo ni shangwe. Waimbaji hawa wananesa nesa vizuri kabisa, wanatia raha kiroho kabisa. Sherehe ya jubilei kuu ya miaka 50 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Adui zangu wana wivu sana, na nafsi zao zinaumia, wanavyoona ninavyokupenda. Ee Mungu wangu, nitakupenda milele. Wewe ni Mungu kweli, hakuna mwingine kweli, uweza wako kweli hauna mipaka kweli, nitakutukuza milele. Wewe ni Mungu kweli, hakuna mwingine kweli, uweza wako kweli hauna mipaka kweli, nitakutukuza milele. Wewe ni Mungu kweli, hakuna mwingine kweli, uweza wako kweli hauna mipaka kweli, nitakutukuza.
Hakika mtazamaji, wewe ni Mungu kweli, uweza wako hauna mipaka, Nitakutukuza, nitakutukuza. Waimbaji hawa wa kwaya pamoja kutoka parokia ya Olasiti wameimba wimbo mzuri kabisa katika kusherehekea jubilei hii ya dhahabu ya miaka 50 tokea jimbo lao lilipoanzishwa mwaka 1963. Mwaka huu wametimiza miaka 50 na kanisa linashangilia kweli kweli. Hakika wewe ni Mungu kweli na uweza wako wala hauna mipaka. Kumbuka tu mtazamaji, ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka parokia ya Olasiti iliyopo hapa jijini Arusha, ambapo tukio kubwa ni katika kusherehekea jubilei kwa kuzinduliwa kwa parokia yao, na vile vile kanisa lao limekwisha tabarukiwa katika siku hii ya leo.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani, tumshukuru Mungu. Ndugu zangu, sasa baba maaskofu wote.
Adui zangu wana wivu sana, na nafsi zao zinaumia, wanavyoona ninavyokupenda. Ee Mungu wangu, nitakupenda milele. Mungu kwa baraka zako kwangu, nimeuona utukufu wako Bwana. Asante Mungu kwa baraka zako kwangu, nimeuona utukufu wako Bwana. Hata adui waliponipiga, ukasimama ukanitetea, ukaniponya majeraha yangu. Ninakushukuru Baba kwa yote, hata adui waliponipiga, ukasimama ukanitetea, ukaniponya majeraha yangu. Ninakushukuru Baba kwa yote. Wakanipiga kwa unyonge wangu, wakaona kwamba haitoshi, wakatamani waniangamize, lakini Bwana ukasimama imara.
Mimi naitwa James William Mangwangwa, ni mkazi wa Olasiti.
Vipi sherehe za leo za kutabaruku kanisa lenu katika kilele, katika shamra shamra za miaka 50 ya Jubilei?
Hakika ilikuwa ni nzuri sana kwa kweli, hatukutegemea, lakini naweza nikasema kwamba Mungu ni mkubwa, na niweze kusema tu kwamba shetani hakika ameshindwa. Hakika ilikuwa ni siku ya furaha kubwa sana. Ndio.
Unatoa ujumbe gani katika siku ya leo?
Kwa kweli ujumbe ambao naweza nikawapa Wakristo ni upendo. Tushikamane, tuhakikishe kwamba amani tulionayo tunaidumisha.
Mimi nakutakia sherehe njema.
Nashukuru sana ndugu zangu mtangazaji, asante sana.
Mtazamaji, bado naongea na Wakristo wa Olasiti. Ndugu, naitwa nani?
Kwa jina naitwa Audifas Joseph Tem, natoka Jumuiya Mtakatifu ya Sinta. Tunasali kanisa katika tokeo la Bwana. Hili ilikuwa ni kigango chetu cha Olasiti.
Sherehe za leo zimeugusa vipi moyo wako?
Kwa kweli sherehe za leo zimenipa nguvu na hari kubwa kwamba lazima tuendelee kuendelea kumtumikia Mungu, maana shetani ameshindwa baada ya bomu lile, lakini tumeendelea kupata nguvu zaidi baada ya kuongozwa vizuri na mapadri wetu, kuendelea kuinjilishwa kwa kina, tukamjua Mungu zaidi na tuendelea kupata nguvu zaidi kwa ajili ya kumtumikia Mungu zaidi na zaidi.
Una ujumbe gani kwa Watanzania wanaokutazama?
Ujumbe nilionao kwa Watanzania, tuendelee kumpenda Mungu, tuitumikie nchi yetu kwa amani na upendo na utulivu zaidi.
Mimi nakutakia sherehe njema za Jubilei miaka 50.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kuna mtoto mdogo hapo, unaitwa nani wewe?
Johnson.
Ongea kwa sauti.
Johnson.
Johnson, unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani?
Ya Olasiti.
Olasiti. Leo kwa nini uko hapa Ola leo kanisani? Umekuja kufanya nini kanisani? Umekuja kusali?
Naitwa Ana Shayo.
Ongea kwa sauti kidogo.
Naitwa Ana Shayo.
Hapa vipi nani, umefurahia vipi tukio la leo la kutabarukiwa kwa kanisa lenu?
Tumefurahia sana leo kwa sababu tumesherehekea vizuri na ulinzi ulikuwa mzuri mpaka sasa hivi mambo yanaendelea vizuri sana. Tunashukuru.
Nini ambacho hutakisahau katika jubilei hii ya miaka 50 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha?
Sitasahau siku ambayo tulikuwa tunataka kuzindua kanisa letu na tukapigwa bomu ambayo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2013 ambayo ndio iliahirishwa tukafanya leo. Kwa hiyo sitakaa nisahau katika maisha yangu.
Unatoa ujumbe gani kwa Watanzania hasa katika kueneza amani?
Tunasema Watanzania wote tudumishe amani, kwa sababu nchi ambayo haina amani hatutakaa kwa upendo. Tukiangalia wenzetu wanavyopigana kila siku ni kwa sababu ya ukosefu wa amani, lakini Tanzania tunafurahi kwa sababu tunayo amani, na tunaomba wale wachache wanaotaka kuharibu amani waache.
Asante sana, kutakia sherehe njema.
Asante sana, na yeye pia kazi njema.
Haya. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, misa takatifu ya kutabaruku kanisa la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti hapa jijini Arusha imekamilika. Wakristo wa parokia hii ya Olasiti wamefurahia tukio hili la kuifungua parokia yao, moja ya shamra shamra za jubilei kuu ya miaka 50 ya Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Jimbo hili la Arusha, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha lilianzishwa mnamo mwaka 1963 na shamra shamra za kupokea mwaka wa jubilei zilianza mnamo mwaka wa 2010 na mwaka huu ndio zinafikia kilele chake. Mengi yamefanyika likiwemo kufunguliwa kwa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti hapa jijini Arusha. Misa takatifu imekamilika ikiwa imeongozwa na balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Francis Padilla. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi. Naam, mtazamaji, ulikuwa unatazama kipindi maalum cha Kutoka Kanisani, ambapo nimeweza kukuletea leo hii sehemu ya pili ya jubilei kuu ya dhahabu ya miaka 50 kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ambapo waliadhimisha jubilei hiyo kwa shangwe kubwa kabisa. Katika kilele hiki cha jubilei mengi yalifanyika, pamoja kama ulivyoona parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Olasiti iliweza kuzinduliwa rasmi na balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Francesco Padilla.
Vile vile kanisa lao liliweza kutabarukiwa na mahala hapo pakatakaswa kuwa ni sehemu ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ninakuahidi tena, baada ya wiki mbili usikose kutazama kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, ambapo nitakuletea kilele cha jubilei yenyewe, jubilei kuu kutoka kanisa kuu la kiaskofu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ambapo kilele hicho cha jubilei ya miaka 50 ndipo kilipofanyikia hapo. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Usikose kuungana nami tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani. Ninakutakia Jumapili yenye baraka tele, na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akubariki wewe, anibariki mimi kutoka Asioni. Uwe na jioni njema. Muda si mrefu.